Yet. For if I give this title deed to you, your uncle will be notified and he will send the chief. Not only the chief, but other people too involved. And this time they will come with only one mission: to destroy the three of you and get what they want. Even if you get hold of this title deed, it won't help you. For the land.
Hebu achana na hiyo maneno ya kusumbuana kwanza.
Wewe unajua unatusumbua wewe.
Ah, Onyango, kumbe mlikuwa mpaka na shamba 44 acres. 44, 1 2 3 4 times 10 plus 1 2 3 4, 44 acres.
Si unaona alikuwa anasema ulikuwa unasema unataka kupiga queen.
Mpaka
Akishaenda sasa umenyamaza. Akikuja akikuja umenyamaza.
Funga mdomo. Funga funga mdomo.
Unajua huyu mama.
Funga mdomo, funga mdomo. Nilikuwa nasikiza vile Queen anaongea. Funga mdomo. Mimi ndio naongea. Hmm? Hebu ongea na mimi.
Si ulisema unataka kumpiga, mbona hujampiga?
Ah, ah, hebu nyamaza we mtoto. Niambie. Yaani mko rich hivyo? Hebu nisalamie. Salamia mimi bwana. Leta hii mkono hapa. Unajua wewe ni cousin. In fact you are my long lost cousin. Eh?
Sasa wewe ni kazini yako saa hii.
Ni we toka hapa. Nyamaza, funga hiyo mdomo yako. Funga bakuli bwana. Hmm? 44 acres. Yaani mpaka kuna title deed. In fact, what is going to happen? Queen akirudi hapa, mi naweza kumwambia anipatie hiyo title deed. Unajua wewe ndio ukichukua hiyo title deed utakuwa na shida. Na mimi nikichukua hiyo title deed, alafu vile amesema hiyo land iko cursed, unajua tunaweza uza hiyo land. Huh? Kwanza unajua eka moja sahii ni pesa ngapi? 1.7 million. Aki mi hata sitaki mingi, sitaki vitu mingi, nipatie tu eka 3 hivi. Eh? Tukitoka hapa tukienda Kenya ni kuuza, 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 tunakuwa matajiri. Hmm? Tunaweza enda hata US. Hmm? Wewe hujai fikiri, ebu acha kuniangalia hivyo. Haujai fikiria kwenda US? Hmm? Yaani wewe sasa ndio yule brother yangu. Hmm? Wewe ni yule cousin wangu nimekuwa nikitafuta all this time. Eh? Eh, hebu nyamaza hapo.
Juu umesikia?
Hmm? Nimesema unyamaze. Hmm?
Ah, mimi nimenyamaza. Ongea na kazini yako.
Hebu ona hii advice yenye nakuambia. Kwanza mimi ndio sasa nitakuwa naweka hiyo pesa. Eh? Unasikia? Nitakuwa naweka hiyo pesa, tunapiga hesabu, tunafanya aje, tunafanya aje. By the end of the day tutakuwa nini?
Ma,
Sema.
ma,
Hebu sema. Nakusikia.
land iko cursed.
Cursed, tunaenda kuuza. Wacha nikwambie. Hii land vile iko cursed, tunaenda kuuza. Si wao wanatupatia pesa, wao wenye wameinunua watabaki kwa hiyo cursed land. Eh? We are talking about something serious here bwana. Kwa serious. Hmm?
Ma,
Hata ndio maana kumbe tumekuja hapa ndio Mungu atufungulie hii tuone hii, yani we are rich.
si ulisema sisi ni madevu.
Hmm? Ah, toka huko. Nani alisema hivyo? Enda huko.
Sasa mama mmoja, sisi tunaongelea kitu serious.
Serious gani? Imagine there is nothing serious here apart from this one.
Hapana, achana mambo na okay,
Hmm?
achana mambo na land kwanza.
Hmm?
Sasa hii tuko hapa tunafaa kutafuta madhe.
Eh, madhe tunatafuta.
Secondly, kolo sa hii story na kubaia madhe land inafaa, so tunafanya aje kolo?
Anti yako anafaa kubaiwa land.
So auntie yangu anafaa kubaiwa land. Yeah, in fact huyo ni mama yangu sasa. Anafaa kubaiwa land. Atabaiwa. Hmm? Atabaiwa land. Si huyo queen wenu amesema hapa tukimaliza hii mission tutapewa title deed. Mnataka kwenda kutupa hiyo title deed nyinyi watoto? Hmm? Hebu mnisikilize, I'm talking about something serious, eh?
Cheki, achana hii huyu
Ah. Mi nitachukua hiyo title deed, nitaenda kuuza hiyo sha ah.
Kolo manze, tuko na 10 days. Guys, we have all, hebu tulia.
So hiyo 10 nyamaza niongee, nyamaza. Hiyo 10 days.
Guys, we only have 10 days ya kubaia motherland na bado tuko huko Nigeria.
Ona hao watoto. Nikiwaambia kitu serious hawataki kujua.
So tumeambiwa ya kwamba we connect with the Doreen.
So sijui inakuaje guys. Juu actually umejua tuliambiwa hii kitu mapema. Ni vile tu kwa sababu ni mission after mission.
Hebu ongea na mwenzako.
Ni mission after mission guys.
Ongea na mwenzako.
So sasa tuko hapa Nigeria ndio mnasikia the only land where my mom can stay ni hiyo yenye hakumaliza kulipa and everything. So guys, mambo ni mingi.
Hao watoto akili yao iko.
Mambo ni mingi. Sasa Kolo, wewe unaonaje hiyo tutafanyaje mambo na land Kolo?
Wacha kuongea na Kolo, ongea na mimi.
Ah, hebu tulia mbilikimu, mbilikimu mkora.
Ongea na mimi. Ongea. He. 10 acres. 10 acres. Nilikuwa nataka tatu tu. Na vile umenitusi 10, 10, 10.
Okay, tatu zako utapata. Okay, utapata tena yako. Si utulie kwanza to make things zenye tunafaa kufanya.
Naweza chukua hata zote. Mimi
Namaliza.
Sasa Kolo, tutafanya nini sasa Kolo?
nawaambia kitu itawasaidia mpate pesa haraka ya kununulia
Mimi hata sijui itapata wapi.
Wewe umejua hii mission tutamaliza lini?
mam land. Tumepewa 10 days, eh? 10 days. Na mlisema sijui na
Uko na customers wa kuuziwa shamba.
shamba sahii ni hot cake. Hebu sikizeni tu vile nawaambia. Unajua mimi ni mkubwa wenu. Sikizeni tu vile nawaambia.
Sasa tunafanyaje Kolo? Achana na huyu.
Siwezi weka akili yangu ifanye kazi hivi alafu mnanirabish.
Sasa wenye wamesema tuko connect na Doreen, sijui itakuwa aje.
10 days. Sasa hizi 10 days tutatoa hata do wapi ya kununulia madhe land kusema tu kweli.
10 days.
Kuna shamba.
Hebu tulia. Ah,
Kuna shamba 44 acres.
hiyo land is cursed. And to make the matters worse,
Ndio maana nimekuambia tunaenda kuiuza.
unauza kitu hata hujui. Mam, si utulie. Wewe umejaa hujui hata vile hizi stories zilianza. Wewe unaona tu 1.7 million.
Hebu mniambie vile zilianza.
Okay.
1.7 million times 44.
Hakuna haja ya kukwambia vile hii story ilianza.
Eh.
Mi kitu sahii kitu I'm so much okay. Kitu sahii inanisumbua ni vile nitapata do ya kununulia madhangu shamba. Si mambo na vile hizi stories zilianza.
So unajua nikisema we ni mjinga, we nielewe tu.
Acha okay, ujinga Kolo.
We nielewe tu.
Si ushika huu msichana wenu kwa sababu mimi nitakasirika.
Sasa nimeshika.
Ukijaribu. Unajua saa hii akili yangu imepiga aje?
Ni kazini amesema wewe ni kazini.
Milionea
Wewe si ndio ni best yake saa hii. Mimi si ni zake.
huyu ni kazini wangu. Kwanza we hata nitakutupa huko kwa bahari.
We
Saa hii akili inapiga milioni milioni milioni.
nikikasirika mimi nitaku
Eh? Milioni milioni milioni.
Milioni hata huna.
Okay, milioni ya nini sasa na una hata one bob.
Ndege tutapanda. Sina one bob na tuko na shamba. Unajua vile shamba ni mali.
Wewe na nani?
Wewe na nani?
Wewe na nani?
Si shamba yetu.
Shamba yenu na nani?
Ile 44 acres. Si ya kazini yangu.
Guys, just ignore her.
Kazini yangu ni familia yangu.
She's a fool vile nilisema jana. Just ignore her.
Mama unakonga saa kweli.
I'm their elder sister and I'm very okay.
So guys, sisi mi kitu sahii inanisumbua kile ni vile hiyo shamba ya madhe itamalizika kulipwa na kujengewa madhe tena hapo. So mnaona ya kwamba the queen amesema ya kwamba we only have, alitupatia 7 days actually. Bado tuko huko Nigeria, bado tujui inakuwa vipi huko Kenya. So ametuambia we are live with my wife Doreen na tuone vile inakuwa, vile mambo inakuwa. So sijui itakuwa vipi.
God.
Kolo, can you just give your suggestion bro?
God, God.
Na suggestion really.
We have solution at our hand.
Kwa sababu penye tumefika hapa 10 days. Hii 10 days tuko na tunafaa ku destroy 5 kingdoms ndio tulimaliza ya kwanza. Sasa mimi hata sijui inaenda kukua aje.
We have solution at our hand.
Ndio wamesema tuambie Doreen. Sasa tujui Doreen atachukua hii kitu ina hand aje, itakuwa aje.
Guys, hapa mambo ni mingi, mambo ni mingi, lakini tunajua tu we will win.
Na hata ukiuliza madhe hiyo land ilikuwa pesa ngapi?
Mi bado hata okay, najua I'll get the information. So that's the reason why amesema we are live with the Doreen.
So inamaanisha mnioni hapa.
So yeah, si utulie mama, wewe umejua wewe tu ni
Mama situlie kwanza.
Hebu mniulize niwapatie advice.
hatutaki advice yako for now. Right now, hatutaki advice yako for now kindly.
Advice yangu ndio itawasaidia.
Sisi tuko hapa, tuko na very serious things. Wewe unatusumbua vile uko na land.
Am I a joke? If you look at me, do I look like a joke?
Okay, you are not a joke, lakini right now we are talking on serious issues here.
Huh?
Tunaongelea mambo serious hapa.
So that's why I've told you we are going to sell the land, the cursed land.
Sawa, tukimaliza mission
Sasa
Okay,
sawa.
sisi tutakuwa na pesa.
tukimaliza mission thank you for your advice.
Asante, asante mama, asante mama. Thank you. Now just go and sit there.
I'm not going. Mnataka kuuza shamba mkule pesa peke yenu. Siendi. In fact, from now sitawaacha. Ikibidi nitakuwa nawashika nguo hivi tukienda.
Kolo umejua siku utapata nimechukua sister yako
Mimi pia ni sister yako.
nimeingiza pale kwa gunia nikarusha kwa mawe. Hapo ndo mtajua niko serious.
Wewe ndio nitakurusha. Kwanza nikishauza nitakurusha huko.
Nacheza na nyinyi.
Sasa nataka kuuza shamba wa kina mtu alafu namrusha wapi?
Ai, hii hapa tumeteseka tu wote.
So guys, mnaweza tusaidia with the ideas kwa sababu miss
Watatu tumeteseka tu hapa.
Wewe ndio ulale.
check Kolo. Mi umejua kitu najua, everything is possible. Kila kitu inaweza kuwa possible by the way, everything is possible. Achana na mama piga kelele. Akimaliza kupiga kelele, everything najua itakuwa sawa.
Napiga kelele. Ati mimi mama napiga kelele. Wacha siku nitakuwa milionea.
Wewe endelea kukuwa millionaire. Kolo, hizi missions naona zimekuwa mingi sana.
Mam na mam nini wewe nakusumbua?
Kolo, hizi missions zimekuwa mingi.
Hiyo pesa inaniwasha. Huh? Hatuwezi kuwa rich hivyo na tumeparara hapa kwa msitu ya sijui Nigeria. Eh? Ai, tunafaa kuwa saa hii tunatembea ndege tu. Tukitoka Nairobi tunaelekea Kisumu ndege tu. Eh? Tunaenda breakfast America, eh? Tunarudi huku Kenya kukula lunch. Eh? Si ni hivyo ndio maisha inafaa kuwa. Hai.
Kolo, wewe huoni hizi missions zinakuwa mingi sana Kolo?
Imekuwa too much. Then the queen pia alisema ako na mission yake yenye bado hajatuambia.
By the way guys, huyo the queen alisema ya kwamba ako na mission yake yenye bado hatujui ni gani. Hatujui ni mission gani. Alisema that her mission will be the biggest mission yenye itatushock. Sasa hatujui ni gani na we cannot resist kwa sababu ametusaidia sana. Kama yeye ndiye aliamsha hao wengine spirits zingine, tumina ametusaidia sana. So mlisikia story yake ya kwamba yeye alikatwa katwa, sijui alifanyiwa nini, alifanyiwa mambo mingi sana. So kama alistabiwa 15, by the way, hiyo story yake ilikuwa painful. Alistabiwa visu 15, si ndio? Kwa stomach. Na to make the matters worse, Okurukuchu hakuwa anajua ya kwamba anaua hadi mtoto wake. Juu the queen alikuwa na mtoto ndani. Lakini ni maombi tu. Lakini guys, hata nyinyi mkiona hizi missions zimekuwa mingi, hakuna kukula, kulala pia ndio hii leo ndio at least mama alirudishwa Kenya, ameturudia na nguo. Hakuna kukula, kulala pia unalala kwa bush. You can just help us with your suggestions. Sasa hii ndio hiyo mission pia wanasema ya kwamba tunafaa tu like alitupatia mission ya kununulia madhe shamba, hatujambaia. So hatujui inakuwa vipi, hatujui. Like at times we just feel like giving up. Lakini tukifikiria vitu zenye zinakuja like hata sasa hii mimi nisha give up. Kolo, mimi nisha give up, imagine.
Kama mimi nili give up kitambo.
Sasa wacha niwaambie, huyo queen wenu akirudi hapa, nataka kumwambia nipatie title deed na mniunge mkono.
Mimi nilisha give up.
Nataka mniunge mkono. Mkitaka tuelewane, huyo queen wenu akikuja, nataka hiyo title deed. Saa hii akili inapiga mamilioni. Ii.
Wewe akili yako ipige tu mamilioni, lakini guys, sisi vile tumewaambia ya kwamba saa hii like me I just feel like giving up kwa sababu nikifikiria pia watoto wako huko shule, wako huko like wako class 8 huko wanafaa kufanya KCPE, inanipatia stress mingi. Pia wanafaa kuingia, si utulie, short thing.
Giving up na hatujapata mama yangu. Giving up na hatujapata mama yangu. Hey, wacha kunijaribu.
Okay, we are not giving up.
Wacha kunijaribu.
We are not giving up on your mother. Lakini the situation
We are only going to give up after we have found my mother.
yenye imetuweka hapa ndio tunasema si mambo na madhe. Si mambo na madhe, the situation yenye imetuweka hapa.
Toa giving up kwa mdomo chako.
Sawa, sawa, nishatoa. So guys, mambo ni hivyo. Juu anasema ya kwamba to make sure ya kwamba hiyo shamba tumemaliza kubuyia madhe, that is the only safest place yenye madhe anaweza kaa. To add on top, mliona pia nyumba ya madhe venye inakaa, mliona pia wale watoto pia manze. So life iko hivyo. Lakini tutaendelea tu kupambana, tutaendelea tu kung'ang'ana. Hatujui mama ya Kolo tutampata lini, hatujui like tumetembea kwa hii street, tumetembea kwa hii maji, tumetembea wapi? Ukienda hivi unakutana na block, ukienda huku unakutana na block. Sasa tumetoka kuona nyoka yenye iko hadi na stud earrings na iko na vichwa tatu. Wah! Mi mission manze, mi hata na feel tu kulala kwanza kwa umejua sijalala for all this time.
Na ufai kulala.
Hapa na mi
Juu ulilala kwa 6x6.
Nyinyi wawili hamfai kulala.
we ndio ulilala juu ulilala kwa 6x6 ama na ukakula ugali.
Mi nalalanga kwa 6 by 6 na duve ingine poa sana.
Guys, mi kitu naweza sema tu mtuombee tu. The only source of strength yenye tuko nao ni nyinyi. Saa hii mzidi kutuombea, mzidi kuwa na sisi, mzidi kuongea, kutembea na sisi. Juu mtu tuliletewa kama helper naye Sijui hata nakaa. Wewe unakaa aje?
Hebu usinisomee wewe. Usijaribu.
Unajua hata sijaelewa mbona mama aliletwa hapo. Juu anatusumbua tu.
Mimi nimekuja hapa kutafuta mama yetu. Wewe hata inakaa hivi vile mama yetu amepotea hata ujali.
Si tunatafuta?
Haujali vile mama yetu amepotea.
Wewe ndio hujali juu unafikiria tu 15 million kwa akili saa hii.
Hiyo money first, but our mother must be found. Unajua tukiwa na hiyo pesa tutaweka hata drones eh. Unaona hapa vile hapa ni kichaka. Hata mama yetu anaweza kuwa amefichwa huko ndani. Mimi nawapatia solutions hamuoni.
Guys, just keep on praying for us. We are hoping for the best. We are hoping for the best in the world. I know pia nyinyi mnatembeanga na sisi, you never leave us alone. Like nyinyi ndo ngao yetu. Mungu wa bless sana wenye wako huko nje wana feel kutusupport. Mungu wa bless. Awabariki tu sana. Sababu si rahisi, but we just have to try hard. We just have to be in that situation. Wewe acha kulala hapa.
Lakini ile siku tutarudi Kenya, tukae tu vizuri, tumekaa na mama yetu amepatikana. Kolo sijui we nitakufukuza tu nyumbani ama nitafanya aje? Juu hata hujanipatia heshima kama dada yako mkubwa. Alafu huyu sasa ni kazini wangu. Huyu kazini wangu anasema mimi ni mbilikimo. I have not forgiven you.
Sasa utanifukuza ukae na kazini yako.
Huyu kwanza wacha tu maneno yake tutasema baadaye.
Guys, keep on praying for us. You are hatuwezi bila nyinyi. Hatuwezi bila nyinyi kabisa. You just pray for us, walk with us. And we know at the end of the day kila kitu kitakuja kukua sawa. At the end of the day tutakuwa victorious, tutakuja kuwin hivi. Because ni painful, but penye tumefika saa hii, hii wote tutakuja kuwin. Ama ni aje mama?
I have to win.
Tutawin. Na sisi si tutawin sisi wote ama?
As long as our mother is here, itakuwa simple.
Mama wewe una wewe mzee amerudi wewe.
Ai, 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 ai. Kolo.
Come down here.
Misikuji. Misikuji. Ai. Misikuji dada.
You have so much of this respect.
Ai.
Ai, si mimi ni huyu.
Asi mimi, hata si mimi.
Ni Riaga amegive up. Ni Riaga amegive up.
Sija give up.
Riaga wewe ndio umegive up.
Nitamnunulia shamba.
Huyu alikuwa anataka kuuza.
Keep your mother in a safe place.
Ay, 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 ay.
Ai, ai, naenda kumkeep in a safe place.
Ni huyu alikuwa anataka kuuza.
Naenda Hey,
Why don't you want to keep your mother in a safe place?
Huyu alikuwa anataka kuuza.
I'm going to keep her in a safe place.
Anaenda kuweka.
You are disrespecting me, right?
Yeah, no, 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 no.
No, no, no.
Ni huyu.
I'm going to keep her in a safe place.
Ni mam, ni mam.
Ni mom, ni mom.
Mam ni wewe.
Dad, acha.
Ng'ang'a, I'm so disappointed in you.
Mam ni wewe.
No, dad, dad.
My son, I'm trying to help you.
Ni mam na Riaga.
Dad, dad.
Ni mam na Riaga.
In every way possible, I'm trying to help you, my son.
Yeah, ni mam na Riaga.
But you still don't want to listen.
Nisameni.
Ai.
Nisameni.
Tunaenda kumkeep.
What is wrong with you?
We are going to keep her in a safe place.
Ai. Ni mam na Riaga.
Ni Kolo na sister yake.
Ni wewe, ni wewe, ni mam na Riaga.
Dad.
Don't let her playing a blame game. You're also involved.
Dad, please forgive us. Dad, forgive us.
I forgive us. Forgive us all.
Queen, forgive us.
This mission is also because of your mother.
Dad,
Yes, yes, yes. Yes, nimesikia.
Don't you want your mother back?
we want her back.
No, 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 no. I want her back.
Imetosha.
Niko ni Riaga. Ni Riaga na map.
Then why are you complaining?
No, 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 no. We don't.
What is it you want?
Ah, ah, dad, dad. Imetosha, dad.
Si mimi mam, ni nyinyi wewe kwenda kuuza.
Come down from where you are.
Ai, sasa tukuje huko ndio tuchapwe vizuri.
You know very well that the land is cursed.
Yes, ni mam.
Yes, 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 it cuts.
Ni mam.
Na Kolo alikuwa anataka kuuza.
Uongo. Uongo.
That's why I told you to give us the title deed.
Ai,
Si mimi.
What is it then you want with the money?
Si mimi nilikuwa nataka kuuza.
ai, ai.
What do you want with the money from the land?
Tunataka, alikuwa anasema tuuze tubaie motherland ingine.
Kolo na unakuja alikuwa anataka
Ni wewe ulikuwa unasema tuuze tubaie motherland ingine.
I said come down.
Ai!
I'm coming. I'm coming.
Enough money to buy land.
Ni Onyango. Ni huyu.
Ni Kolo na Onyango.
Ni huyu na
That will be like bringing
We are
huyu.
other curses.
sorry, we are sorry.
Walikuwa wanataka kuuza shamba.
Dad, Dad, we are sorry.
Wakasema wataenda Amerika.
Onyango, my son, especially you. I'm so disappointed in
Dad, we are sorry.
Uongo, sikusema unaenda Amerika, ni wewe
you.
Dad, we are sorry.
umesema unaenda Amerika.
Ni hao wawili.
Queen, we are sorry. We are sorry, Queen.
After all that I've done for you, my son.
We are sorry.
Dad, Dad, we are sorry.
Hao wawili walisema wataenda Amerika na pesa ya shamba.
Uongo.
Alafu waache watanunulia mama yao shamba.
Uongo.
Mama, mnadanganya.
Nimesema ukweli.
Do you even know why you are here?
Yes, to find Mama Kolo.
Yes, yes.
That's not the only mission you have.
We are sorry, Queen.
Do you even know why you all of this are costing you, my son? My children,
Nyinyi wawili mkafanya nimechapwa.
some things are not supposed to be told to you because they will only bring much burden to you.
Yes.
Dad, mbona mnatuchapa?
Alafu walisema Queen akikuja watachukua title deed.
Uongo. We are sorry.
Mimi tu ndio nasema ukweli hapa.
Queen, Queen, we are sorry.
Dad, we are trying to imagine vile tutatafutia mathe shamba and then we are
Nyamaza, nyamaza hapa.
Ni wao, ni wao.
We are sorry, Dad.
Onyango, I told you to communicate with your wife.
Yes.
Yes, yes,
I told you to find help her.
Yes.
yes, yes.
Tell her to find a way to acquire something to buy the land, my son.
Yes.
If you sell the land that is cursed, use the money to buy your mother other land, my son. That will be like bringing the curse back to the land.
Yes, yes. Ni mom.
Unasikia sasa?
Ni wewe ulikuwa unataka kuuza shamba, wewe na Kolo. Mkasema mtaenda naye Amerika. Mkasema mtanunua magari.
Do you even know why I was killed, my son?
No, yes, Dad.
Yes.
Do you know the main reason apart from the land why I was killed?
No, no, I just know you are killed because of the land.
Do you know why all this evil has been following you?
No,
Do you know why you are connected to the queen in this mission?
no, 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 no.
Do you know why Collins and you are connected to this mission?
We are cousins.
We are cousin.
My son, there's a lot at stake. There's a lot that you don't know about, my son.
Eh.
Do you know why the queen is here to protect you?
No,
No, yes. Yes.
Is she your mother, my son?
no, she's not my mother.
Is she your aunt, my son?
No, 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 no.
No.
Is she your grandmother, my son?
No, she's nothing. She's nothing.
She's the queen.
She's the queen.
Are you blood connected, my son?
I don't know.
My son,
Yes, yes.
no one can just come and help you from nowhere. My queen, I think you should tell them why they are here.
Mm. Ni ma.
They seem to fail to understand whatever is at stake.
I'll do so. Now listen and listen keenly, for I will not repeat myself.
Okay.
Yes.
So, back then, in many decades ago, there were these two lineages. One is my lineage. The other one is from Fred or Okurukuchu. All of this has been happening because of land issues. This did not start with this generation. It started way back before you, even way back before me. Fred's family wanted a certain land that belonged to my forefathers, but they did not want to give it up. Since their family was so powerful, Okurukuchu's family was so powerful back then. They had wealth, but they were so greedy that they wanted everything that they set their eyes on. So my family denied them the right to take that land. That is when his great, great, great grandfather made a deal with the devil. For they sacrificed someone from my family, a firstborn indeed, the first son of our family, of our generation, our lineage.
And sealed a covenant with the devil. For from my lineage, every year, blood must be shed. Not just any blood, a blood of the first lineage, the firstborn of each lineage that of each child that comes from my lineage. That is when all this started. They started shedding blood. The more blood they shed, the more powerful they become. So they shared this secret among their families. Not did I know about anything that was going on. All that we knew is that every first child of the generation must die every year. That is when Okurukuchu was introduced. After him being introduced, that is when he started seeking revenge for the land that his forefathers were denied the right to. So, that is where Riaga's story begins. Riaga and Okurukuchu, they are not blood brothers.
My son, listen to me.
Yes. Yeah. Baba, dada umenichapa uchungu.
You are a man. You should stop crying.
Mi ndio nafaa kulia. Nyinyi wawili mmefanya nichapwe.
Let me take over from where the queen has left.
Imeingia kwa mgongo uchungu.
Because she does not want to repeat her sudden death. My son, as she told you, her lineage is cursed, that each first child from the lineage must be dead, my son.
Yes. Yes.
And the sacrifice will be made from the lineage that Okurukuchu comes from.
Yes.
That is why she was killed. She is the first child of her lineage in her family. That's why she was killed. But when she died,
Yes.
she cursed this land and cursed Okurukuchu. And that is where the story ended, my son. The story ended with Okurukuchu, and nothing like that was ever heard again. No sacrifices. But Okurukuchu did not want that to happen. So every and every person, each visitor that came to visit this land, not knowing whatever was going on, Okurukuchu killed, gaining more power.
Yes.
And when he gained power to manifest himself in the outside world, he came to our family, my son. He came to Okongo. My son, there is one thing you don't know.
Yes.
Okongo is your uncle, but is not your real uncle. Yes. My father had the first wife who bore Okongo and passed away. When my mother came into the family, she was already expectant of me. That is why I and Okongo are not real blood brothers. Okongo comes from the lineage of Okurukuchu, the lineage that sacrificed the lineage of the queen. And I, my mother, came from the lineage of the queen, the lineage which was to be sacrificed. When Okurukuchu gave Okongo the information about the sacrifice, Okongo sacrificed me to continue with the sacrifices lineage. My child, I know what you're asking yourself. Yes, that is why you were followed. That is why Collins is followed. That is why your wife was followed. That is why your friend was followed. Okurukuchu began a search for all the people in the lineage of the queen. You are from the lineage of the queen. Collins, you are the lineage from the queen.
Hata mimi.
You are Collins' sister. So yes, that is common sense. Riaga, Bosco is from the lineage of the queen. You were being followed by Okongo for the sacrifice. Collins, the queen mother was following you using Maxwell. But since they failed in the mission, You are now being followed by the she-devil. Bosco is now on the hunt by the Queen Mother. Sarah is also from the lineage of the Queen, which that is why he was being followed by Madola. My son, this is the main reason why you are in this mission, to fight and break the curse that is bestowed upon your lineage. If you do not do so, my son, then there is no other way to help you. Because time is coming, the time, the day for the sacrifices that should be made, the day that Okurukuchu will be free from this land. My queen cursed the land and gave it days, cursed the land and said that the anniversary of her death is the day that she is going to kill Okurukuchu. That day is coming, and if that day passes, Okurukuchu will be free from this land. If Okurukuchu is not killed by them, my sons, you might be killed. Your friend Collins might be killed.
No, no, no,
Your friend Bosco might be killed.
My brother.
no,
Your wife might be
Not my brother.
no.
killed.
Not my brother.
Sarah might be killed.
Uh-uh.
You are the firstborn of your family.
Not me.
So,
She's the firstborn.
No, he is. Hapo kwa kukufa.
Collins, you are the chosen one.
She is firstborn, but she's firstborn.
She is the firstborn, but you are the chosen one.
Yes.
You are the firstborn
Why do you think all of this has been following you?
because of this